Unategemea na watakatifu, unategemea na watu wa Mungu. Katika Nyakati ya Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14. Kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14. Tutasoma maandiko pale, halafu nitaomba wote kwa pamoja twende mbele za Mungu kuliombea taifa, kuombea nchi yetu uponyaji, kuombea nchi yetu amani, kuombea viongozi wetu Mungu aliyotupatia, ili kwamba Mungu awasaidie kuifanya kazi hii ambayo Mungu amewaweka katika nafasi hizo kwa kumhofu Mungu. Tutakuwa na muda wa kuwaombea viongozi, tutakuwa na muda wa kuliombea taifa, Mungu aweze kuliponya kutokana na majanga. Katika Nyakati ya Pili hiyo sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo hiki ni kinywa cha maneno ya Mungu au ni sauti ya maneno ya Mungu. Mungu anatokea baada ya mfalme Sulemani kuwa ameomba. Biblia inasema Bwana akamtokea Sulemani usiku huo, anamwambia nimeyasikia maombi. Lakini mwanzo Sulemani alibeba mzigo wa kuomba. Aliomba. Ukiangalia katika sura ya nyuma yake utakutana na maombi ya Sulemani akiomba kwa ajili ya taifa, akiomba kwa ajili ya nchi, akiomba uponyaji, akiombea mpaka mvua, akiombea mambo mengi kuhusiana na taifa. Ndio Mungu anamtokea sasa. Kinywa hiki ni sauti ya Mungu mwenyewe akiwa anazungumza, akasema ikiwa, na sio tu kwamba tutasema maneno haya yalikuwa kwa sababu ya Sulemani, hapana. Neno la Mungu ni kwa ajili ya watu wote na kwa nyakati zote. Kama Mungu aliongea wakati ule, ndio maana Biblia ikasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ina maana kama aliongea jana na leo anaongea na kesho ataendelea kuongea. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu, watu wa Bwana ni wepi? Ni wale walioitwa kwa jina la Bwana. Ndio maana anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Unaona? Walioitwa kwa jina la Bwana. Unajua watu wa mtu au watu wa familia wanaitwa kwa jina la mwenye familia. Ndio maana unaweza ukasema kwamba pale tunaenda ni kwa fulani, ile familia ni ya fulani. Sasa kanisa la Kristo ni familia ya Mungu, au watu wa Mungu wanaomcha Mungu katika roho na kweli ni watu wa Mungu. Na agizo ambalo Mungu analiagiza ndio hilo, anasema ikiwa hawa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Yaani Mungu anatafuta unyenyekevu, anatafuta tushuke mbele zake. Roho ya unyenyekevu, kuondokana na roho ya kiburi, kuondokana na roho ya ukorofi, kuondokana na roho ya machukizo mbele za Mungu. Ndio maana anasema kama watajinyenyekesha, kujaa moyo ulionyenyekea, kumwendea Mungu kwa unyenyekevu, watajinyenyekesha. Na sio tu kujinyenyekesha, sasa tuanze kutembea, hatutaki hata kiatu kisikike, au tunaenda tumekunja mikono mbele. Wakati mwingine mtu anaweza akaingia ndani ya hekalu au ndani ya kanisa akakunja mikono mbele, lakini kumbe bado ametenda maovu. Unyenyekevu unatakiwa uanzie ndani ya moyo wa mtu. Unyenyekevu unatakiwa ukae moyoni. Ndio maana Yesu akasema yeye ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Kwa swala la unyenyekevu linaanzia ndani ya moyo wa mtu, halianzii nje kwa kumwona mtu kwa tabia za nje. Kwa hiyo anasema watajinyenyekesha, na sio tu kujinyenyekesha. Hatua ya pili baada ya kujinyenyekesha ni kuomba. Mungu anasema tuombe.
Akaagiza kama watajinyenyekesha na kuomba. Tunaomba nini? Tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu. Tunatubu kwa ajili ya nchi yetu. Kwa nini tunatubu kwa ajili ya nchi yetu? Mambo yanayotendeka hata kama wewe hujayatenda, lakini yametendeka katika taifa, Mungu anakuwa na ghadhabu na taifa. Mungu anakuwa na hasira na taifa. Tunasikia shuhuda mbalimbali, tunasikia vyombo vya habari vinatangaza, utasikia tu mauaji yametokea sijui wapi. Hata sasa tumeshuhudiwa mtu anaamua anaua mke wake, anakatakata, ile damu inamwagika, na inapomwagika ile damu inadondoka kwenye uso wa ardhi, na inapodondoka, tabia ya damu ina tabia ya kulia. Ndiyo maana wakati Kaini amemuua ndugu yake Habili, ile damu ililia. Kilichomtambulisha Mungu kwamba kuna mauaji yametokea ni kwa sababu ya damu. Damu iliendelea kutoa muungurumo katika ulimwengu wa roho, ikaendelea kulia ikilalamika kwa sababu imemwagwa isiyokuwa na hatia. Sasa mtu anachukua hatua, wote tunasikia vyombo vya habari vinatangaza matukio ya ajabu. Mtu anaua hivyo, anaua watoto, anajiua, zile nafsi zote nne zinakwenda jehanamu. Mungu hapati faida yeyote. Kwa hiyo tunaomba nini? Toba. Tunaomba nini? Msamaha kwa ajili ya maovu yanayotokea. Mungu aturehemu, Mungu alisamehe taifa, Mungu asamehe nchi yetu. Hasira ya Mungu isije ikawaka kwa ajili ya taifa. Kwa ni kazi ya kanisa kumwendea Mungu, na ndicho Sulemani alichokifanya. Anakwenda kuomboleza kwa niaba ya taifa lake. Anaomba, anasema, Mungu, hata kama watakuwa wamekutenda dhambi, wakirudi na kutubu, Mungu uwasamehe toka mbingu zako teule. Maombi yake yakamgusa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaguswa na maombi ya watu wenye moyo wa toba, wenye moyo ulioshuka na kunyenyekea, wenye roho iliyopondeka. Anasema na kuomba, lakini jambo lingine anasema na kunitafuta uso, kumtafuta Mungu, kwamba Mungu, sasa sisi tumefika mahali tumegota, uwezo wetu wanadamu sasa hatuwezi, kikomo chetu wanadamu kimefikia hapa, tunakuhitaji wewe Mungu, tunakuhitaji utuponye. Maana leo utasikia tu, juzi nikasikia mara sijui kuna watu wanaitwa panya nini, panyarodi. Yaani mpaka wanadamu badala aitwe mwanadamu anaitwa panya wa barabarani, si ndio jamani? Au mimi sielewi maana yake? Panyarodi si ni panya wa barabarani na maana yake, si ndio? Sasa leo wanadamu tunaogopana, unatembea unafikiri yule panya wa kawaida anayekula mahindi, yule panya ambaye kama umetunza chakula chako yeye anaenda bila kukaribishwa, anafika anatoboa gunia, anaanza kula yale mahindi bila huruma yeyote. Kumbe sio, ila ni panya wenye miguu miwili kama wewe, wenye macho mawili kama wewe, wana masikio kama wewe, wana mdomo kama wewe, lakini unapokutana naye ni panyarodi. Kwa hiyo ni wa kumwogopa. Kwa hiyo tutaogopana hata kukutana njiani, kwa sababu huwezi ukajua kwamba huyu unayekutana naye ndio panyarodi, huelewi, si ndio jamani? Wewe unatembea kama huyu jana aliyevamiwa jana saa 3, anatembea anarudi nyumbani kwake, anatoka kazini, anakutana na kipigo saa 3 mapema mno. Watu bado wanatembea, watu bado wako barabarani. Yote hii ni nini? Kwa sababu ya maovu, uharibifu na mambo kama hayo yanamchukiza Mungu, hapendezwi nayo. Kwa anasema na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Kwa agizo la Mungu ni kuziacha njia mbaya. Sasa mwanadamu ataachaje njia mbaya kwa akili yake? Ataachaje njia mbaya kwa mawazo yake? Ataachaje njia mbaya kwa elimu yake au kwa jitihada zake? Hapana, hapo tunamtaka Bwana anayeokoa, kwa sababu Yesu akimwokoa mtu basi anaacha zile njia mbaya ambazo hazimpendezi Mungu. Sasa baada ya hayo kufanyika, unyenyekevu, kuomba, kumtafuta uso na kuziacha njia mbaya, ndio anasema basi nitasikia toka mbinguni. Mungu anaahidi kusikia toka mbinguni, na akisha kusikia kutoka kwenye makao yake anasema na kuwasamehe dhambi yao. Mungu anaahidi kusamehe dhambi Lakini hatua inayofuata baada ya kusamehe dhambi ni kuiponya nchi. Tunahitaji kuishi kwa amani, wapendwa. Tunahitaji kuishi kwa amani. Tunahitaji kutembea kwa amani. Kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa kwenye shughuli zako ukachelewa hata kurudi, au saa nyingine kuna dharura inaweza kujitokeza, dharura unatakiwa utoke hata usiku. Sasa kama hali sio mbaya, kama hali ni mbaya mtu anatokaje? Lakini kama hali sio mbaya mtu anatoka tu, anatembea, anaenda, anarudi bila shida yoyote. Kwa hiyo tunahitaji sana amani. Katika kitabu cha Yeremia Biblia inasema kwamba kautakieni amani ule mji mnaokaa, maana katika amani yake ninyi nanyi mnaishi, au ninyi nanyi mnakaa. Mwingine anaweza kusema kwamba mimi sitendi maovu, mimi sio mlevi, mimi sio jambazi, mimi sio mwizi. Lakini nataka nikwambie hivi, mji kama hauna amani, hata wewe ni roho mkononi. Lakini kwa nini tuishi roho mkononi? Tunaamini Mungu anatulinda na hawatatuweza, lakini tuombe.
Amen.
Mungu anaahidi kusamehe dhambi. Mungu anaahidi kuponya nchi. Mwenye uwezo wa kuponya nchi ni Mungu peke yake. Mwenye uwezo wa kufanya matengenezo ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Mungu kuomba. Tunaomba toba, omba msamaha, ungama roho za mauaji hayo, ungama roho za vituko hivyo, ungama yote uharibifu wote, ungama roho za uzinzi, ungama uasherati, ukahaba, ungama. Mimi hata siyafanyi hayo. Sawa, lakini huyafanyi hayo. Kama huyafanyi, lakini si kuna mjomba wako anayeyafanya. Kama huyafanyi hayo, si kuna binamu yako anayeyafanya. Kama huyafanyi hayo, si kuna mtu wa taifa lako anayeyafanya. Kwa hiyo tunatakiwa kubeba dhamana, kazi ambayo Yesu ndiye anayoifanya. Anapigwa msalabani, Biblia inasema kwamba hakuwa na kosa wala ila. Yesu hakuwa na kosa lolote la kumsababisha asulubiwe. Hakuwa na dhambi yeyote ya kumsababisha apewe adhabu. Lakini akabeba dhamana, akabeba maovu yetu. Mpaka anakuwa msalabani, Mungu anamwacha au Mungu anamfumbia macho. Biblia inasema kwamba kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa na giza juu ya uso wa nchi yote, mpaka Yesu analia akasema, Eloi Eloi lama sabakithani, yaani au tafasiri yake, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa ilibidi Mungu amwache kwa muda. Unaweza kuwaza kwamba kwa nini Mungu alimwacha? Alimwacha kwa sababu alikuwa ameyabeba maovu ya wanadamu, na Mungu hapendezwi na kitu kinachoitwa dhambi. Mungu hapendezwi na uovu. Mungu hapendezwi na mambo mabaya, uchafu. Mbele za Mungu dhambi ni kitu kibaya mno. Kwa hiyo Mungu akamwacha mpaka Yesu analia, mbona Baba umeniacha wakati mimi sijatenda dhambi? Lakini akabeba dhamana. Ndio maana alikuwa anapigwa, akipigwa na Biblia inasema kwamba alipigwa viboko 40 kasoro moja. Ina maana ni viboko 39. Ina maana gani? Jumla ya magonjwa yote duniani. Kwa kila ugonjwa Yesu akapigwa, kila tatizo Yesu akapigwa fimbo, ili kwamba kwa kupigwa kwake sisi wanadamu tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tuwekwe huru. Ndio maana anapigwa na inasemekana ile nani ule mjeredi ule ulipokuwa umetengenezwa kwenye ncha huko, kule kwenye ncha kulikuwa na vitu vitatu vimetengenezwa kama ngozi, halafu mbele yake kulikuwa na vyuma. Ina maana walipokuwa wakipiga ule mkanda unajizungusha kwenye mwili wa Yesu. Ukisha kujizungusha wanaanza kuvuta. Sasa wanapovuta unakwangua nyama. Unakwangua nyama, maana wakipiga hivi zile ndoano, kulikuwa na vitu vyenye ncha kali kama ndoano, vinaingia ndani, vinazama kwenye nyama, halafu wanaanza kuvuta. Wanapovuta damu inachuruzika. Unaona, damu inatoka. Ndio maana aliharibiwa mno. Biblia inasema kwamba hana uzuri wala umbo kiasi kwamba tumtamani, kwa sababu aliharibiwa mno. Unaona, akapigwa mno, akaharibiwa sana, damu mwili mzima ukachakaa, ukawa ni damu tupu. Kwenye kichwa huku tunasoma maandiko, Walimpigilia taji ya miiba au walimvika. Usifikiri walimvika hivyo hivyo, walikuwa wana nyundo, wanachukua wanaweka ile taji ya miiba, wanaingiza kwenye mwili wa Yesu, halafu wanagonga na kinyundo, wanagongelea vile vyuma vile kama aina ya misumari kuzunguka kichwa chake, damu zikawa zinatoka zinachuruzika. Kwa hiyo tunaposoma mateso ya Yesu sio hivi hivi. Ndio maana Mungu hapendezwi na uovu. Lakini pamoja na hayo yote, Yesu kwa sababu ya upendo juu ya wanadamu anapigwa, lakini bado anasema Baba uwasamehe, hawajui walitendalo. Anapigwa, anasema Baba uwasamehe, kwa maana hawajui walifanyalo. Kwa akabeba dhamana ya toba kwa ajili yetu. Kwa na sisi jioni ya leo naomba twende tubebe dhamana ya toba kwa ajili ya nchi yetu, na tukatae haya maroho. Jamani, haya maroho mabaya, damu zinapomwagika Mungu hapendezwi, ni laana juu ya nchi. Hiyo laana tutaiponaje? Tumuombe Mungu rehema, tumuombe Mungu msamaha, tumuombe Mungu atuhurumie. Alirehemu taifa, aliponya taifa, na tunakataa hizo roho za majanga ambazo zimeibuka kwenye taifa letu la Tanzania, wakiwemo na hao panyarodi wanatumikishwa na roho za uharibifu. Nani sasa asimame kwenye zamu? Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta mtu atakayesimama katika zamu mahali palipobomoka. Kwa hiyo Mungu anaahidi kuponya, Mungu anaahidi kusamehe dhambi. Mungu aingilie kati, alete uponyaji, aponye taifa letu. Tunatamani kuishi kwa amani, tunatamani tutembee kwa amani, tunatamani mtu afanye biashara yake kwa amani, hata kama amechelewa kutoka dukani kwake, amechelewa kutoka kwenye kazi zake, atembee salama kutoka kazini kwake mpaka nyumbani kwake. Na inawezekana kama tukiomba, inawezekana kama tukimwita Bwana. Ombea huu mji wa Sirari, ombea Mungu akutane na hao vibaka, Mungu awasamehe kama aliwaweka kwa kusudi la kuwaokoa, basi Mungu awaokoe, na kama si vinginevyo, Mungu afanye mapenzi yake anavyotaka yeye. Amen. Amen. Naomba tusimame.